Mtazamaji wa Bongo Headlines, unayemuona mbele yako ni jike la Simba, jike la mnyama, jike la mnyama wa mwituni, ndo yuko hapa na tumekuja kwa ajili ya kuzungumza naye kuelekea kwenye mchezo wao ambao unachezwa Aprili 27 dhidi ya Stellenbosch kule South Africa, katika eneo la Durban. Hivyo tumekuja kuzungumza naye, yeye yuko hapa Makumbusho. Kwanza tuambie kwa nini yuko Makumbusho na timu ipo South Africa. Kwa nini hivyo? Mambo vipi?
Poa, mambo.
Mimi niko poa. Jike la Simba, kwema?
Kwema kabisa.
Mbona huko hapa Makumbusho Dar es Salaam, timu si iko South Africa?
Ni kweli timu iko South Africa, lakini mimi niko hapa Makumbusho. Unajua kwenye mpira Simba ni timu kubwa. Simba tupo wengi. Simba ina watu wengi na kule ni South Africa, gharama zake ziko nyingi. Kwa wale wenzetu waliojaliwa kwenda tunashukuru wameenda kutuwakilisha. Sisi ambao hatujajaliwa kwenda kwa namna moja au nyingine, pia tutakuwa tunakiwasha kwenye Azam TV kuiangalia timu yetu ya Simba ikiwa inafanya mambo yake kule South Africa.
Na zile stories zilizokuwa zinaendelea au habari ambazo zilikuwa zinaenea, sasa tunaona mashabiki watani zenu yani ndio walikuwa wanawasaidia kama kuwasemea hivi kwamba ndege imeondoka lakini shabiki hata mmoja hajaenda, hasa wale mashabiki nguri. Nyie kwenu ilikuwa kuna nini hapo katikati?
Hapana, kwanza ni uongo. Mashabiki wa Simba walioondoka ni wengi. Wameondoka kina JB, nadhani kama taarifa utakuwa nayo. Simba haina wale mashabiki unaoona tu wale wapiga kelele wanaoonekana uwanjani muda ule tu kwamba utamuona huyu lazima aende. Simba ina washabiki wengi sana na mashabiki walioenda Simba ni wengi, tofauti na wao wanavyosema. Unajua hao nyuma mwiko wenzetu wameshindwa. Sasa siku zote mtu aliyoshindwa huwa ana maneno mengi. Kwa hiyo sisi hatupendi kuamini maneno yao, wanachokiongea ni uongo, kwa sababu mashabiki walioenda wa Simba ni wengi sana. Na nadhani tusiongee maneno mengi sana kwa sababu kuhusu wao nyuma mwiko huwa hatuwafuatilii. Nadhani utaona kesho mashabiki wa Simba waliokuwepo kule South Africa wakiwakilisha timu yetu.
Sawa, lakini kwenu nyie mnatarajia nini kwa timu yenu kwa siku ya kesho hiyo kwenye mchezo huo?
Sisi tunatarajia ushindi kuingia fainali. Wametusema mwaka robo, kweli tumecheza mwaka robo nyingi, hatukufanikiwa kupata hata nusu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeingia nusu na matarajio yetu ni fainali na kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Unaiona fainali?
Mimi naiona kabisa.
Nikukumbushe tu pale Zanzibar hamkutarajia kama mtapata ushindi finyu, maana wengi mlikuwa mnataka mshinde bao zaidi ya 3 au 2 kuendelea, lakini hamkupata uwezo wa kushinda goli hizo. Kwenu bado matumaini yako vile vile kwenda kule ugenini na kupata matokeo mazuri?
Kwanza naomba ukumbuke ushindi ni ushindi. Ushindi hata wa bao moja, wa goli moja ni ushindi. Si tulitarajia ushindi mzuri, lakini mpira una matokeo yake. Ikatokea tukapata goli moja, sisi kwetu tunalishukuru. Hilo goli moja tumelipata, limetutanguliza mguu mmoja, tumeingia kwenye fainali. Nadhani kama unakumbuka mechi zilizochezwa hata za kombe la klabu bingwa, timu zilitoka pale kama ulivyoona Al Ahly alitoka na Mamelodi bila bila nyumbani kwa Mamelodi, vile vile Orlando na Pyramid, lakini umeona jana mpira ulivyochezwa. Al Ahly katangulia goli moja nyumbani, amekuja Mamelodi amesawazisha, Mamelodi imembeba, ameondoka kutokana na advantage aliyoipata nyumbani kama ulivyoona. Na pia Pyramid jana ameingia amepata goli tatu, ule mwenzie mbili, ameingia. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba mpira ni popote. Tulishatanguliza huku nyumbani goli moja, chochote kinaweza kikaenda kutokea kule kwa wale Stellenbosch.
Ila uhakika kwenu na matumaini makubwa ni kwamba mnyama anavuka kwenda fainali.
Mimi naiona fainali. Kwa mimi binafsi naiona fainali tukivuka.
Nini ambacho ungependa sasa kuwaambia mashabiki wengine ambao bado wako Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kuisupport timu wakiwa huku?
Mimi kwanza ninachopenda kwa mashabiki, tuwe wazalendo wa timu yetu. Tusipende kushikiwa akili na nyuma mwiko, kwa sababu letu likiwa moja, nyuma mwiko wana tabia ya kutuswitch. Wakisha tuswitch sisi tukiwa tunafarakana kutokana na namna moja ama nyingine tunapoteana. Mimi nilikuwa naomba mashabiki wote kwanza tuwe wazalendo, tuwe tunapenda kununua jezi zetu za Simba, pia tuwe tunapenda kuisupport timu yetu popote itakapokuwa bila kujali itikadi na tofauti. Nadhani kwenye mpira vitu vidogo vidogo huwa vinakuwepo, lakini ni makosa ya kujirekebisha tu. Yanarekebishika na tunakuwa tuko vizuri, na mashabiki wote tuisupport timu yetu na tuwe wetu watu wa moja kuiombea timu yetu. Na mashabiki waliotangulia kule South Africa tuwaombee, watusapoti vizuri na Mungu awajalie pia warudi vizuri nyumbani, tuje tusherehekee ubingwa wetu.
Okay. Kwa upande wako unaona Timu yako inakosea wapi sana sasa kwenye michezo ya ugenini kwa ambao umeshaiona? Wapi inakosea utamani pajirudie?
Mimi timu yangu kosa nalo linaloniumiza mpaka sasa hivi kwenye timu yangu ni eneo la finishing. Timu yetu inatengeneza nafasi nyingi sana nzuri, lakini kwenye umaliziaji pale kuna changamoto. Na nilikuwa tu naomba wachezaji wangu, nilikuwa napenda kama wangenisikia wachezaji wangu, kocha wangu afanye kazi kwa wachezaji wangu, waache ubinafsi, waache kutumia umimi. Yaani wachezaji wakijipanga wote letu moja kwamba sisi tunataka tutafute matokeo ya timu, tucheze kitimu, tunapata matokeo mazuri na Stellenbosch anatoka pale pale nyumbani kwake. Ila tu wachezaji wacheze kwa kitimu, waache umimi. Tutakapopata matokeo mazuri pale Stellenbosch tumecheza nao, tunapata matokeo mazuri, yanalizisha, yana uhakika kutupitisha. Mchezaji hata akicheza show game akijiangalia saa ajitafute yeye, basi inakuwa vizuri. Lakini tukicheza kitimu, kwa sababu hata kama Ahoua akikosa goli akimpa mwingine akafunga, ile sifa hayu ya Ahoua peke yake, inakuwa ni timu nzima tumeibeba timu, kuliko mtu atakapotaka yeye aitumie nafasi hali ya kuona nafasi hataweza kuifunga, ila anataka yeye aonekane mwamba wa Simba. Mimi nadhani waliokuwepo wote pale wachezaji ni mwamba wa Simba, na sisi tunawakubali wote ni mwamba wa Simba. Kwa hiyo watufurahishe, wacheze kitimu. Wakicheza kitimu, mimi nadhani tunaona kuingia fainali. Stellenbosch tunamtoa pale pale kwake.
Mbali na wachezaji wote, ni mchezaji gani kwako unasema yani aamke vizuri siku ya kesho kwa ajili ya kuipa ushindi Simba? Yani mchezaji ambaye unaona wewe kwako akiamka vizuri Simba imeshinda.
Niwaombea wachezaji watatu. Kamara golikipa wangu nadhani ndo atakuwa namba 1. Elie Mpanzu na Ahoua. Ahoua makosa yake ni madogo, ila nadhani kesho akiamka vizuri, akili zake zikaja vizuri uwanjani, hatatumia makosa aliyokuwa anayatumia. Nadhani atatufurahisha vizuri na tutampenda vizuri tu kama tunavyoendelea kumpenda.
Watu wanasema kama Ahoua wanamkompea na Chama, yani analinganishwa na Chama, hicho ndo kinachomponza. Hiyo ni kweli?
Hilo kwanza ni uongo. Huwezi ukatufananisha mtu mwenye mkosi ukamfananisha na Ahoua. Chama si tumekuwa naye misimu mingapi, tumeingia robo. Tumecheza robo ngapi? Chama hajatupeleka popote. Na ukitaka kujua Chama ni mtu mwenye mikosi, ametoka kwetu hajatuingiza hata nusu finali. Sisi tumemtoa Chama, tumefika nusu finali. Ameenda nyuma mwiko Chama, wameishia makundi. Kwa hiyo mimi sioni Chama kumfananisha na Ahoua. Kwanza ni dhambi, anatakiwa washtakiwe wanaosema hivyo.
Chama unamuona kama mkosi, huku Chama yule ndo alikuwa anaimbwa pale wekundu wa Msimbazi.
Kila Simba, kila mtu anayekuja pale anakuja na wakati wake. Sisi tutakuimba kwenye wakati tunaokutumia pale ukiwa unatufanyia vitu vizuri. Ila kwa sasa hivi Simba ina watu wanaofanya vizuri zaidi ya Chama na wametufikisha nusu finali, tunaitafuta finali. Kwa hiyo sioni sababu ya kumuona Chama ni mzuri. Yaani kwenye wakati wetu, ukija kwenye wakati wetu tutakutumia kwenye wakati wetu.
Kuna tetesi kama atarudi hivi kwa wekundu wa Msimbazi.
Sijajua kwa kweli, kwa sababu mimi sio kiongozi. Siwezi jua, lakini hasa anakuja kucheza nafasi gani pale? Sijaona nafasi ya Chama aje acheze wapi pale. Anamweka nani benchi la?
Si atamweka Ahoua?
Hapana. Au makosa yake ni madogo madogo sana, yanarekebishika, na nadhani tunavyopiga kelele hivi hata yeye hajisikii vizuri. Sisi hatutaki kuchukua wachezaji wanaotoka tena Yanga. Ila Yanga ndo wanatamani kuchukua wachezaji wanaotoka kwetu. Sisi hapana. Hakuna mchezaji tunaomtamani kwao.
Kwa upande wa striker tukimzungumzia Ateba pamoja na Mukwala. Sasa hivi anaonekana Mukwala kuanza kwenye kikosi cha Fadlu Davids. Kwenu nyie mashabiki, mnaridhika na kiwango cha Mukwala? Ateba endelee kukaa kwenye mbao ndefu?
Sisi kama mashabiki, kama nilivyokuambia, mashabiki huwa tunapenda furaha. Na mashabiki huwa tunampenda mchezaji anayetupa furaha. Kwa sababu sasa hivi Simba hatutaki mchezaji wa kuja kusubiria eti tunamleta huyu, huyu bado aje asubirie. Hapana, timu yetu sisi ni brand kubwa, ina mchezaji wa kusubiria, anayefanya vizuri ndo tutakaye msifia. Ateba sio mchezaji mzuri, ila ana makosa yake, ana mapungufu yake. Akiyarekebisha na yeye akiwa vizuri, tunampenda. Hata sasa hivi tunampenda kwa sababu ni mchezaji wetu. Ila awe mwepesi pale kwenye, maana yeye tunamtegemea kama steka. Steka kwetu ni steka, tunataka ufunge. Ili mashabiki sisi tunataka kufurahi kumuona steka anafunga goli. Sasa kama Ateba atakuwa vile vile mzito, anapewa nafasi anazipotea, hatutamuimba kwenye midomo yetu. Sisi tunamuimba mshabiki, mchezaji ambaye anatufurahisha. Tunataka matokeo. Akipata nafasi aitumie.
Sawa sawa, tumalizie tu bwana. Wekundu wa Msimbazi siku ya jana baada ya kuingia makubaliano na wale J-Roots walisema kwamba watakuja watengeneze jezi za Simba zenye ubora na zenye chapa ya kimataifa. Tumewaona Diadora. Nyie kwenu mashabiki mnazungumziaje jezi kutengenezwa na Diadora?
Kwanza kabisa naomba utambue kwamba sisi kila anayekuwa na sisi, sisi tunakuwa na yeye. Kwa hiyo tumetoka kuwa na Sanda. Kwanza tumetoka kuwa na Vunja Bei, tulikuwa naye, tulimuunga mkono. Tumetoka kuwa na Sanda pia tulikuwa naye, tumemuunga mkono. Kwa hiyo hata Diadora naye akija tutampokea. Kila anayetaka kuwa na Simba sisi tutakuwa naye kwa maslahi ya Simba, tutamuunga mkono. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo. Sisi tunaomba tu malengo aliyoyapanga yatimie, tutafurahi, tutamsupport. Na sisi Simba bwana huwa tunapenda sana uzalendo wa jezi zetu. Nadhani akija vizuri na jezi zetu tutanunua, ila tunamuomba tu atutolee jezi quality. Sisi tutamsupport na tunamkaribisha kwetu kwa sababu ameamua kuwa na sisi na sisi tunampokea.
Shukrani sana Jike la Simba, panapo majaliwa tutakuja kuzungumza kwa mara nyingine pia baada ya mchezo kutamatika.
Basi nashukuru sana, asante na nyie, poleni kwa kazi, tuko pamoja.
Asante sana.